Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Your Excellency Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Kadhi Mkuu, Gavana, our Executive Director, our Secretary General, Members of Parliament, Speaker wa County Assembly, MCAs na viongozi wote walioko hapa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamjambo? Mambo? Mko ngangari?
Tuko gangari.
Mko ngangari kinoma?
Kinoma.
Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya.
Noma.
Bas, mimi nataka niseme machache kwa sababu leo kiongozi wangu yuko hapa na haiwezi kuwa ni mila nzuri ama desturi nzuri kwa mimi kuchukua muda mrefu wakati kiongozi wangu yuko hapa. Mimi nimesikiza viongozi ambao wamezungumza mbele yangu hapa, na wengi wao wametaja shughuli mingi za serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa. So gavana, yale yote ambaye ulikuwa unayasema kuhusu serikali ya kitaifa, mimi kama mwakilishi wao nitayabeba na nitakufanyia hiyo kazi isonge mbele kama waziri wa serikali ambaye yuko sasa. Na hapo hapo nimshukuru kiongozi wangu Raila Amolo Odinga, maana kama si baraka zake, kama si ridhaa yake, kama si makubaliano yake, tusingekuwa hapa. Na mimi nataka niwaambie, do not take it for granted that today we are able in one way or another solve our issues that concern national government that we could not do it earlier. Zamani hapa tulikuwa tukivijua majumba usiku na mchana, and there was nobody to intervene on behalf of Mombasa. Juzi juzi hapa kuna watu walikuwa wanaenda kuvunja nyumba hapa Mtongwe. There was some eviction hapa Mtongwe. Watu walinipigia mimi simu, kwa sababu mimi ni waziri, nikainua simu tu kwa county commissioner. County commissioner, wachana na hizo nyumba, na inakuwa namna hiyo. Si ni kweli hiyo? Si ni hivyo? Na Omar Mwinyi kule Chamwe anataka shamba ya Rifa, mimi nainua simu napigia Wandayi, Wandayi, patia shamba Omar Mwinyi kwa sababu mimi ni waziri wa serikali. Si namna hiyo? So nataka tutumie wakati huu tulioko hapo ndani tubadilishe maisha yetu, sivyo? Si namna hiyo? Tulete miradi kwa watu wetu, maendeleo kwa watu wetu, uwakilishaji kwa watu wetu, msemo kwa watu wetu. Si namna hiyo? Sauti zenu mpaka fanye nini zisikike. Na mimi nataka niwahakikishie, sisi watu ambaye tulilelewa na Raila Amolo Odinga, there are certain principles tulifundishwa katika siasa ambaye haziwezi kututoka. Kuwe usiku kuwe mchana, tutazikumbuka kwamba whatever we do, mwananchi kwanza, sivyo? Whatever we do, nini, mwananchi kwanza. So mimi nataka niwahakikishie kwamba musitie wasiwasi, musitie tashwishi, sisi tuko hapa kushughulikia mambo yenu. Na mimi nataka niwaambie, nimemsikia hapa Secretary General Junet Mohamed akizungumza mambo ya uchaguzi wa chama cha ODM. Mimi nataka niwaambie, Abdulsamad anasema yeye nilimpisha kiti cha deputy party leader, lakini bado mimi ni veteran kwa hiyo chama, bado mimi hapo. Wakifanya uamuzi, hata if I'm not in the room, bado nafanya uamuzi na wao. He is my deputy party leader, lakini bado niko hapo. Wakiamua niko.
Sifuna akiongea niko, Oduor Owino akiongea niko, Junet Mohamed akiongea niko, kwa sababu chama iko ndani ya roho yangu, si ndio? We founded the party kwa sababu ya msingi wa kupeleka taifa letu mbele. Na ndio maana nataka niwaambie, wakati munaenda kuchagua viongozi wa chama, tafadhali mkumbuke hii ni friendly match, msipigane mkamalizana, kwa sababu chama hakifukuzi mtu, sivyo? Msumbuane kidogo tu, kidogo kidogo, msumbuane, lakini msisumbue mkafanya nini, mkamalizana. La mwisho baba, mimi nashukuru sana. In fact, baba graced almost all my Eid Baraza when I was governor. Na nashukuru baba, you continue to do this for the people of Mombasa, kwamba unakuja kushirikiana na sisi wakati wa Eid Baraza, kwa sababu sisi ni watu wako na wewe ni mtu wetu, si namna hiyo? Si ni sisi ni watu wa baba na baba ni mtu wetu, si tunafurahi akiwa hapa, aje tena na tena na tena na tena na tena. Bas, mimi nataka kuchukua fursa hii kwanza nimkaribishe Chief Kadhi aseme na sisi maneno machache. There are certain principles tulifundishwa katika siasa ambaye haziwezi kututoka. Kuwe usiku kuwe mchana, tutazikumbuka kwamba whatever we do, mwananchi kwanza, sivyo? Whatever we do nini, mwananchi kwanza. So mimi nataka niwahakikishie kwamba musitie wasiwasi, musitie. Tumemsikia hapa Secretary General Junet Mohamed akizungumza mambo ya uchaguzi wa chama cha ODM. Mimi nataka niwaambie, Abdulsamad anasema yeye nilimpisha kiti cha deputy party leader, lakini bado mimi ni veteran kwa hiyo chama, bado mimi hapo. Wakifanya uamuzi, hata if I'm not in the room, bado nafanya uamuzi na wao. He is my deputy party leader, lakini bado niko hapo. Wakiamua niko. Sifuna akiongea niko. Oduor Owino akiongea niko. Junet Mohamed akiongea niko, kwa sababu chama iko ndani ya roho yangu, si ndio? We founded the party kwa sababu ya msingi wa kupeleka taifa letu mbele. Na ndio maana nataka niwaambie, wakati munaenda kuchagua viongozi wa chama, tafadhali mkumbuke hii ni friendly match, msipigane mkamalizana, kwa sababu chama hakifukuzi mtu, sivyo? Msumbuane kidogo tu, kidogo kidogo, msumbuane, lakini msisumbue mkafanya nini, mkamalizana. La mwisho baba, mimi nashukuru sana. In fact, baba graced almost all my Eid Baraza when I was governor. Nashukuru baba, you continue to do this for the people of Mombasa, kwamba unakuja kushirikiana na sisi wakati wa Eid Baraza, kwa sababu sisi ni watu wako na wewe ni mtu wetu, si namna hiyo? Si ni sisi ni watu wa baba na baba ni mtu wetu, si tunafurahi akiwa hapa, aje tena na tena na tena na tena na tena. Bas.